الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya mahala hapa kwa fadhila zake, ametuchagua miongoni mwa waja wake wengi, akatubakisha mahala hapa kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kiwango kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah subhana kupitia kikao hichi kiwe ni sababu ya kutusamehe makosa yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kikao hiki iwe ni sababu ya kupata radhi zake na kuingia katika pepo zake tukufu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila yule ambaye ameacha shughuli zake akaja akaungana na sisi hapa, basi asamehewe yeye na wazazi wake na ahali zake. Pia Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wake, innahu ala kulli shay'in qadir. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 4, Suratun Nisai, na darsa lililotangulia lilisimama katika aya ya 162. Hivyo leo darasa letu litaondokea katika aya ya 163. Sheikh Muhammad Sabuni ambaye tunaitumia sherhe yake ya Safwatu Tafasir anatuambia almunasabatu, yani munasaba tuseme ni mfungamano au mahusiano au kuoana kwa darasa lililotangulia na darsa ambalo leo tunalianza. Anasema kuna mafungamano baina ya madarasa mawili haya. Anasema lamma haka taala, zama alipotusimulia Allah mtukufu Jaraima alyahudi, majidhambi ya Mayahudi, allati min dhimniha, madhambi ambayo miongoni mwa madhambi hayo kufuruhum biisa wa Muhammadin, ni lile suala lao la kumkataa Nabii Isa kuwa ni mtume wa Allah na kumkataa Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa Allah. Wazaamihim, na madai yao Mayahudi, wazaamihim, na madai yao Mayahudi, annahum, kwamba wao salabul masiha, walimsulubu Isa alayhi salam. Darasa lililopita Allah subhanahu wa ta'ala alitufahamisha jaraimu hizi za Mayahudi. Sasa mahusiano ya darasa hilo na darasa ambalo leo kwa taufiki ya Allah tutaendelea nalo, anatuambia Shekhe Muhammad rahmatullahi alayhi, dhakara taala huna, Allah tabaraka wa taala anataja hapa anna al-imana bijamii rusuli, kwamba suala la kuwaamini mitume yote shartun lisihhati al-imani, shartun lisihhati al-islami. Huwezi kuwa Muislamu, huwezi kuwa muumini kama utamkataa mtume yoyote katika mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefahamisha kwamba huyo ni katika jumla ya mitume yake. Hili ndilo analotaka kutufahamisha Allah subhana. Mayahudi kwa kuto kumtambua Nabii Allahi Isa, Mayahudi kwa kuto kumtambua Nabii Muhammad, tayari wamekosa sharti za wao kuwa Waislamu, wamekosa sharti za wao kuitwa waumini. Wanatuambia watu wa sheria, idha fuqida shartu fuqida almashrutu, siku zote ikikosekana sharti, kile kilichowekewa sharti nacho huwa hakipatikani. Katika sharti za swala ni lazima mswaliji awe Muislamu, ndiyo sharti ya kuswali. Kama mtu siyo Muislamu, hata kama ataswali haiambiwi kuwa ni swala. Katika sharti za Uislamu mtu lazima awe na udhu. Asiposwali mtu na udhu hawezi kuambiwa ameswali. Katika sharti za swala, ili swala iwe swala, ni lazima mtu avae nguo. Asipojistiri mtu akiswali haiambiwi swala. Kwa hivyo, idha fuqida shartu fuqida almashrutu. Kwa kuwa sharti ya mtu kuwa Muislamu ni lazima awatambue mitume wote aliyowapeleka Allah, na ndiyo maana ummati Muhammad ukapata hongera, Mwenyezi Mungu akaitambua hongera hiyo katika Qur'ani, akasema amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Alafu wakatilia taukidi kwa kusema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi hatumbagui na kumtambua yoyote tukamkataa mwingine yoyote. Maadamu hao ni mitume wako, sisi tunaamini kuwa hao ni mitume wako ya Allah. Kwa hivyo dhakara taala huna anna al-imana bijamii rusuli, Suala la kuwaamini mitume yote shartun lisihhati limani, ndiyo sharti ya kuswihi kwa imani. Wa annahu, na kwamba yeye Allah subhana arsala saira almursalina, amewapeleka mitume wengine wengi tu, mubashirina wa mundhirina, amewapeleka mitume hao sehemu kubwa kwa hayo mambo mawili. Jambo la kwanza, kuja kuwapa bishara wale watakaofata miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wamekuja kuwahofisha wale watakao kwenda kinyume na amri za Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe si wa mwanzo katika mitume. Anasema inna, hakika yetu sisi. Allah anasema inna, hakika yetu sisi. Tumesema mara nyingi, Allah anaposema sisi litaadhim, anakusudia kujitukuza. Haina maana kwamba ana msaidizi au ana mshirika. Inna, hakika yetu sisi, auhaina ilaika, tumepeleka wahai kwako, tumefunua wahai kwako, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyomfunulia wahai Nabii Allahi Nuhu, wanabiyina min ba'dihi, na kama tulivyofunua wahai au tulivyopeleka wahai kwa mitume mingine iliyofuata baada ya Nuhu. Wa auhaina ila Ibrahima, pia tukapeleka wahai kwa Ibrahim, wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, na kizazi kinachotokana na hao, wa Isa, tukampeleka Isa na kumfunulia wahai, wa Ayuba wa Yunusa wa Harun wa Suleiman wa ataina Dauda Zabura, na Daudi tulimpa kitabu kilichoitwa Zaburi. Kwa hivyo suala la kupelekwa mitume halikuanza kwako, bali Mwenyezi Mungu amemtaja Nabii Muhammad katika mitume aliyowapeleka, akamtaja nafasi ya kwanza litaadhim, ni kwa sababu ya kumpa heshima, ndio maana akamtaja yeye nafasi ya kwanza, pamoja na kwamba kwa kupelekwa aliyoanza kutumwa kwa watu ni Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, lakini amemtaja mwanzo Nabii Muhammad, auhaina ilaika, tumepeleka wahai kwako, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyopeleka wahai kwa Nuhu, wanabiyina min ba'dihi, tukapeleka wahai kwa manabii wengine baada ya Nabii Allahi Nuhu alayhi salam. Ai nahnu auhaina ilaika ya Muhammad, tumepeleka wahai sisi kwako, kama auhaina ila Nuhin wal anbiyai min ba'dihi. Wa innama, hakika si vingine, qaddama sallallahu alayhi wasallama fi dhikri, Allah ameanza kumtaja Bwana Mtume, pamoja na kwamba Bwana Mtume katika utume yeye ni wa mwisho kudhihiri, kama anavyotwambia wa in taakharati nubuwatuhu, hata kama unabii wake kwa kudhihiri kwa wanadamu umedhihiri katika kipindi cha mwisho wa dunia, lakini alipoulizwa mtume mwenyewe Mata kunta nabia, wewe nabii toka lini ulikuwa tayari mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, akamwambia yule sahaba aliyemuuliza, mimi nilipewa utume wa Adam na hali ya kuwa Adam ajawa bado katika uhai hapo, anaumbwa hajapuliziwa roho hapo, mimi nimekuwa nabii kuanzia huko. Kwa hivyo Nabii Muhammad ni mtume wa mwisho kwa kudhihiri, lakini ukirudi katika hizo hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam sharafu ya utume aliipata toka ikiwa Adam katika sifa hiyo. Ukitaka kuyafahamu hayo, ziko hadithi na vitabu unakwenda kusoma kupata uhakika wa hilo, na hiyo ni hadithi haina mushkeli. Kwa hivyo wa innama, mfasiri anatuambia hakika si vingine, qaddama sallallahu alayhi wasallam, Allah amemtanguliza bwana mtume fi dhikri, kumtaja. Wa in taakharat nubuwatuhu, ijapokuwa unabii wake ulikuja baadaye, litaqaddumihi fil fadli, kwa sababu bwana mtume amewatangulia mitume wote katika ubora. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, hao tuliokutajieni ni mitume, lakini wote hawako daraja moja. Faddalna ba'dahum, baadhi yao tumewafanya kuwa bora, ala ba'dhin, kulingana na wengine. Minhum, miongoni mwa mitume hao, man kallama Allah, wapo ambao wamepata sharafu ya kunenezwa moja kwa moja na Allah subhana. Wa rafaa ba'dahum darajatin, Mwenyezi Mungu akawanyanyua wengine akawapa daraja kubwa. Na wanawazuoni wanapotafsiri hapo wanasema huyo aliyepandishwa daraja kubwa ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa auhaina ila Ibrahima, tukafunua wahai au tukapeleka wahai kwa Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayub wa Yunus wa Harun wa Suleiman, ay wa auhaina ila sairi nabiyina, tukapeleka wahai kwa mitume wengine Ibrahima wa Ismaila ila khassa taala bidhikri haulai, Allah amehusisha kuwataja mitume hawa aliyowataja. Jambo la kwanza, tashrifan, kwa kuwapa heshima, wa taadhiman lahum, na kuwapa utukufu kule kutajwa na Mwenyezi Mungu tena ndani ya Qur'ani, wakati mitume wako wengi, kwa nini watajwe hawa? Tashrifan lahum wa ta'dhiman lahum. Wa badaa bi Muhammad, na katika kuwataja ameanza kumtaja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa badaa bi Muhammadin wa badaa ba'da Muhammadin bi Nuhin, akaanza baada ya kumtaja Muhammad akaja kumtaja Nabii Allahi Nuhu. Kwa nini? Liannahu shaykhul anbiyai, kwa sababu huyu ndiyo shekhe wa manabii, wa abul bashari thani, na huyu ndiyo baba wa viumbe wa pili. Thumma dhakara Ibrahim, kisha akamtaja Ibrahim, liannahu al-abu thalithu, kwa sababu Ibrahima ni baba watatu, Wa minhu, na kutokana na Ibrahim, tafarraat shajaratu nubuwa, ule mti wa mitume ndio umezaa kutokana na yeye. Yani karibu mitume wote wanamuhusu Ibrahim alayhi salam, kama qala taala, kama alivyosema Nabii subhana, wajaalna fi dhurriyatihi nubuwata walkitaba. Ibrahima kwa sharafu ambayo alipewa na Allah kutokana na utekelezaji wake wa ibada, Mwenyezi Mungu alimtunukia mambo mengi. Moja, alimwambia inni jailuka linnasi imama, lakini vile vile alijaalia kutokana na kizazi cha Ibrahim annubuwata, kwa sababu baada ya kuambiwa wewe ni kiongozi, Ibrahima alisema wa min dhurriyati, naomba nafasi hiyo na watoto wangu. Allah alichomwambia la yanalu ahadi dhalimin, katika watoto wako wale watakaokuwa waovu hawataipata hiyo nafasi ya uongozi. Kwa hivyo wale watoto wake waliokuwa wema, Mwenyezi Mungu akajaalia kupatikana mitume, viongozi wema katika dini kutokana na kizazi cha Ibrahim. Lakini walkitaba, hata vitabu vimetoka katika tumbo hili la Ibrahim. Ukiangalia Taurati Musa, hiyo Taurati Musa mwenyewe anahusika katika kizazi cha Ibrahim. Ukiangalia Injili Isa, Isa mwenyewe anahusika katika kizazi cha Ibrahim. Ukiangalia Qur'ani Nabii Muhammad, lakini ukiangalia Nabii Muhammad anahusika katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo walkitaba, waqaddama Isa ala anbiyai kanu qablahu, akamtanguliza Isa kabla ya mitume waliokuwa kabla ya Isa, lishiddati linayati biamrihi, kwa sababu Mungu hapa ameonyesha kwamba anashughulikia sana jambo la Isa, lighuluwi lyahudi fi ta'ani fihi, kwa sababu Mayahudi wamekwenda mno katika kumkashifu Nabii Allahi Isa mpaka wakamwita mtoto wa nje ya ndoa. Lakini wanaswara na manaswara wakenda mbali mno na wao fi taqdisihi, katika kumfanya Isa sio tena mwanadamu, bali wakamsema kuwa ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio akashughulikia haraka kumuelezea Isa. Wa ataina Dauda zabura, Daudi yeye tukampa kitabu cha Zabur. Ay wa khasasna Dauda bizabur. Qala al-Qurtubi kana fihi 150 surata, Zaburi ilikuwa na sura 150, lakini laisa fiha hukumun min al-ahkam, katika sura zote 150 ilikuwa hakuna hukumu ya jambo lolote. Wa innama hiya hikamun wa mawaidhun, sura hizi 150 zilikuwa ni mawaidha tu, zilikuwa ni sura za kuwaidhiana, sio sura za maamuzi za hukumu. Mtu akilewa afanye hivi, hapana. Mtu akizini afanywe hivi, hapana. Zilikuwa ni sura za mawaidha peke yake. Subhanahu wa ta'ala anasema wa rusulan, vile vile tuliwapelekea wahai mitume, qad qasasnahum alaika min qabl, tayari tumeshakusimulia habari zao. Ay wa arsalna rusulan minhum man dhakarna akhbarahum laka, tumewatajia habari zako, yani habari zao tumekutajia Ya Muhammad, fi ghairi hadhihi sura, mahala pengine pasipokuwa hapa. Wa rusulan, na mitume wengine, lam naqsusuhum alaika, hatukukuelezea habari zao, lakini mitume wako wengi. Hakuna taifa lolote ambalo Mwenyezi Mungu aliloliacha bila ya kulipelekea mtume. Sio China wala sio Wahindi wala sio Wazungu, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapelekea mitume. Ila mitume wengine Allah anasema lam nakusus alaika, hatukupata tu kukwambia labda China tulimpeleka mtume fulani, labda India tulimpeleka mtume fulani. Usije ukadhani mitume wote walikuwa Mashariki ya Kati tu, na sisi ndio tukaja tukaunganishwa na Nabii Muhammad kuwatambua mitume hao waliotajwa katika Qur'ani. Tumefahamiana? Tayib, wa rusulan lam naqsusuhum alaika ay lam nukhbiruka an ahwalihim, hali zao mbalimbali. Wakallama Allahu Musa, Mwenyezi Mungu akamneneza Musa mtume wake, taklima, alimneneza katika maana ya kumsemesha, sio alimpelekea mjumbe au alimpelekea barua. Hili neno taklima, neno hili limeletwa kuondoa ihtimali ya majazi. Je, Mungu alisema na Musa kwa kumtuma mtu au alisema na Musa alimpelekea barua? Hapana, taklima, Mungu alizungumza naye Musa mwenyewe mubashara. Aliposema kuna mitume tumekwisha kukueleza habari zao. Ukirejea katika Suratul An'ami anasema wawahabna lahu, tukampa hiba Nabii Allahi Ibrahim, Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina min qabl wa min dhurriyatihi Dauda wa Suleiman wa Ayuba wa Yunus wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi lmuhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullan mina salihin wa Ismaila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin. Hawa tumewafanya kuwa mabora kuliko viumbe wengine. Neno hili auhaina, neno wahai linakuja katika maana karibu tano tofauti. Kuna wahai kwa maana ya ishara, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akiyanukuu maneno ya mzee Zakaria baada ya kupata ile alama ya kwamba mkewe kashakuwa mja mzito, ilikuwa hawezi tena kuzungumza na wafuasi wake Zakaria, Akatusimulia faauha ilaihim, akawaashiria. Hapo wahai ni kwa maana ya ishara, akawaashiria wafuasi wake ansabbihu bukratan wa ashiya, fanyeni tasbihi, msabihini Allah asubuhi na jioni. Kwa hivyo wahai hapa kwa maana ya ishara, lakini uko wahai kwa maana ya ilham, kumpitia mtu katika fikra zake kama ilivyompitia mama yake Musa alayhi salam. Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa, tukapeleka ilham kwa mama yake Musa tukamwambia an ardhiihi, wewe mnyonyeshe, kama utaogopea basi mtengenezee kile kiboti alafu mtie mtupe katika mto. Ilikuwa wahai ule sio alipelekwa Jibril, bali ulikuwa wa ilham. Lakini vile vile uko wahai wa kimaumbile unaitwa pia wahai. Maumbile ya mtu yanaweza yakawa katika maana ya wahai, kama ilivyokuwa kwa nyuki katika Suratu Nahli, anasema subhana wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi fil jibali buyuta. Kimaumbile nyuki hapelekewi wahai na mtume, bali maumbile yake tu tayari yamemfahamisha atengeneze nyumba katika majabali, miti, mapango. Mwishowe anakwenda kula huku na kule, anatutengenezea asali. Huo nao ni wahai. Lakini vile vile uko wahai ambao ndio huu anaouzungumza Allah subhanahu wa ta'ala, anaoupeleka kwa mitume yake, ima kwa kumtuma Jibril au kumpelekea wahai huo kwa njia ya ndoto. Huu nao ni wahai. Kwa hivyo hapa Allah anaposema wahai ni ule wa kumpeleka Jibril au kupelekewa kwanza ndoto, kama ilivyokuwa kwa Bwana Mtume sallama. Wabudia ila tamami sittati ashhuri birru'ya sadiqati aljaliya fakana la yara ru'ya illa jaat mithla falaqi subhin adaa sanahu. Tunaambiwa alipofika miaka 40 Mtume kwanza alikuwa anaoteshwa ndoto za uhakika. Akiota kafa fulani, asubuhi itakuwa yule aliyemuota kafa kweli. Akiota amekuja fulani, asubuhi amekuja kweli na nguo alizomuona nazo. Fakana la yara ru'ya illa jaat mithla falaqi sub'in Allah asanahu. Ikifika asubuhi lile aliloliota linakuja vile vile, mpaka alipojiliwa Bwana Mtume katika ghari Hira kwa kutumwa Jibril. Abshir ya Muhammad, ana Jibril wa anta Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ila nnasi kafa. Thumma qala lahu qraa, faajaba Rasulullah ma ana biqari'in, mimi sina sifa hiyo, nini nisome wakati sijui? Faghattahu, mwalimu akamfinya mwanafunzi, soma. Elimu ya siku hizi mwanafunzi amuogope mwalimu, eh? Ukimgusa mwalimu unapoteza ajira. Basi wewe unalomalizia ni kuandika jina lako, nimeripoti saa 1:30. Umefahamu eh? Kaja na pensi limetoboka, kaja hajanawa maji usoni, amekuja hana mabuku. Wewe si ushaandika katika buku la mahudhurio? Basi imekwisha, utake ugomvi wa nini? Ukose kazi, watoto wake watakula wapi? Umefahamu? Lakini kiadabu ya elimu lazima mwalimu awe anaheshimiwa na lazima atumie bakora ili mwanafunzi anakokuja awe anajua na kwenda kwa mwalimu. Lakini leo tukianguka katika masomo, au hata huyo mtu akishakupata hiyo master hana adabu hata na huyo mwalimu wake aliyomsomesha, kwa sababu asema mwalimu mwenyewe yule alikuwa na cheti tu. Umeona alivyokuwa ana adabu eh? Yeye sasa hivi si ana master, anamdharau mwalimu wake, anasema ah, katusomesha yule mwanakwerekwe, lakini alikuwa na cheti tu. Lakini maana yake nini? Usingelifika katika ngazi ya tano ya sita, ulianza kukanyaga ya kwanza. Kwa hivyo hii ya kwanza nayo ina muhimu. Ndio tulipokosa mpaka ilmu zetu za dini sasa hivi. Mtu anamdharau bimtumwa aliyemsomesha alifu. Ah, bimtumwa alikuwa mwalimu, mie si alimpeleka baba akansomesha alifu, tumlipomaliza juzu amma mie nikapelekwa mahadi. Huyu bimtumwa aliyekuambia tamka alifu, be, ta, tha, jim, huyu ndiyo mwalimu nambari moja mkubwa, anapasa aheshimiwe. Lakini siku hizi wanafunzi ndio wanaoheshimiwa kuliko walimu, na walimu wamekubali.
Anakwenda kuandika jina, anaingia. We ukija saa 3, ukija saa 5, basi ukiandika hata kusaishia na kusaisha kwenye siku hizi hata hangaiki sana, si anataka tu ikute right, analiandika hivyo hivyo right, umefahamu? Yamekwisha. Tayib, anasema wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu alimneneza Musa mtume wake, alimneneza Musa ambaye ni mtume wake, na hiyo ni sharafu ambayo aliipata Nabii Allahi Musa alayhi salam. Rusulan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema arsalna rusulan, tumewapeleka mitume mubashirina, kazi yao iwe kutoa habari njema kwa wale watakaoamini, wa mundhirina, na kazi yao iwe kuwahofisha wale watakaokwenda kinyume na amri za Allah. Ayubashiruna biljannati, wanatoa habari njema Waislamu kuna pepo, man ataa, kwa yule atakayetii. Wayundhiruna binnari, wanawahofisha watu kuna moto, bilmaasiya au bilmaasi, ikiwa mtu atafanya maasi. Amefanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Anasema lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili huko tunakokwenda katika uwanja wa hisabu na malipo, ili wanadamu wasiwe na sababu ya kujitetea. Ya Rabbi, unataka kutupeleka motoni, hukumleta mjumbe wa kutufahamisha kwamba wewe upo, hukumleta mjumbe wa kutufahamisha namna gani tukuabudu, hujamleta mjumbe wa kutufahamisha atakayefanya twaa zako atapata pepo. Vipi ututie motoni? Kwa kulikataa hilo, Allah anasema rusulan, amewapeleka mitume mubashirina wa mundhirina, lialla yakuna linnasi, ili wasijekuwa nayo watu ala Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, hujja, wasiwe na la kusema baada rusuli, baada ya kupelekwa mitume, wasiwe na la kusema. Kwa hivyo mtu atakapokuwa ameaswi, mtu atakapokuwa amekufuru mbele za Mwenyezi Mungu, atakuwa hana la kujitetea. Akijaribu kusema ataambiwa, kwani haukukufika ujumbe wangu? Hukujiliwa na mtume? Hukujiliwa na kitabu? Unacholalamika ni nini? Litakuwa tena zogo halipo. Hilo ndio lililompelekea Allah kwa hikima zake kutupelekea vitabu na mitume, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, ay ba'athahumullahu liyaqta'a hujjata man yaqul, ili akate hoja ya yule ambaye angelikuja aseme, ya hoja ya yule ambaye angelikuja aseme, lau ursila ilayya rasul, kama ungelimpeleka kwangu mtume, la amantu, mimi ningeliamini, wa ataatu, mimi ningelikuwa mtiifu. Faqataa Allahu hujjata albashari, ndipo Mwenyezi Mungu amezikata hoja za wanadamu kwa kufanya nini? Biirsali rusuli wa inzali lkutubi, kwa kupeleka mitume na kuteremsha vitabu. Waislamu tutakapoaswi tutakuwa hatuna hoja ya kujitetea mbele za Mwenyezi Mungu.
Hata kama tutakwenda kutapatapa na Mungu asije akajaalia, lakini watu watatapatapa, watasema Rabbi sami'na wa absarna wa sami'na, tumeona ya Allah, tumeona, wa sami'na, tumesikia sisi wenyewe, farji'na, tunakuomba turejeshe tena duniani, naamal, tutakwenya kufanya matendo mazuri, ghaira alladhi kunna naamal, sio yale tuliyokuwa tukiyafanya. Watu watajaribu waseme hivyo, hoja itakuwa hii hii, kwani hapo kabla si aliwajilieni mtume, mulishindwa nini kufanya mazuri? Kwa hivyo tujitahidi Waislamu, tujipinde Waislamu, tutoke katika maasi Waislamu. Hatuna muda mwingine wa kufanyia kazi isipokuwa ni huu muda ambao Allah kwa fadhila zake ametujaalia sisi kuwepo. Pamoja na kwamba tunaziona fitna leo, maasi leo yamezagaa, lakini amini, kila siku zinavyoongezeka ndivyo maasi yanavyofungua milango, ndivyo machafu yanavyozidi kutawala. Usije ukafikiria kwamba labda miaka 10 ijayo tutarudi katika hali ya twaa na unyenyekevu. Ndiyo kwanza maasi yatakuwa yanaota maua na kuchanua, kwa sababu wa kuyakemea maasi ambao ni wanawazuoni, ndio warithi wa mitume, hawana nguvu katika dunia. Hata kama atatukanwa Mungu, wao hawana uwezo wa kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo ndio maana unayaona maasi yametawala, yamezagaa, kwa sababu hayo maasi yanapendwa na dunia na watu wa dunia. Sahihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewapeleka mitume? Anasema katika surati Yunus, laqad kana fi qasasihim ibratun, kwa sababu katika kule kusimuliwa habari za mitume waliotangulia kuna mazingatio liulil albabi, kwa wale watu walio na akili. Kwa kutajwa habari za mitume wao wanapata mazingatio. Nuhu na watu wake, Musa na watu wake, Yunus na watu wake, watu wanapata mazingatio. Sio tu wanatajwa mitume alafu yawe yamekwisha, sio maana yake hiyo. Katika surati Hudi anasema mtukufu Jalla Shaanu, wa kullan naqussu alaika, kila tutakavyokuwa tunakusimulia juu lako, min ambai rusuli, kutokana na habari za mitume waliotangulia, ma linuthabbit bihi fuadaka, kiasi ambacho kwa kule kukwambia Musa yalimfika 1 2 3, maana yake tunakusudia kuupa msimamo na ari moyo wako. Na wewe ukimsikia Bilali kwa mfano wakati wa Bwana Mtume namna gani alivumilia mateso, na wewe uliopo mwanakwerekwe ujifunze kutokana na kisa cha Bilali. Tatizo lolote litakalo kutokea usije ukathubutu kuiacha dini yako. Ndio maana ukaletewa watu watukufu akina Ammar, akina Suhaibu Rumi na wengine wengi, wameteswa, wamekatwa mikono, wamekatwa masikio, akina Khubaib. Alafu anaulizwa, atuhibu an yakuna Muhammadu makanaka wa anta naji, uko tayari nafasi hii tunayokufanyia wewe angelikaa Muhammadi wewe uokoke? Anasema siko tayari kumuona Muhammadi anachomwa miba, seuze haya mnayonifanyia mimi. Lazima kila mmoja wetu imuume dini yake. Kama kukatwa vidole akatwe, kama kukatwa miguu akatwe, kama kupotezwa uhai wake apotezwe, Lakini aondoke duniani akiwa na imani yake ya tauhidi ya Allah. Ukiondoka huna mkono, utakwenda kuupata mkono bora akhera. Na aliyekukata wewe mkono au vidole, mutakwenda kukutana katika mahakama isiyokuwa na mashahidi rongorongo, mashahidi wa kupanga. Hapana, mtakwenda kukutana katika mahakama ya Allah, wala usiwe na shaka katika hilo. Lakini kwa ajili ya dini yako kubali ufe. Tumefahamiana? Watu wanakufa kwa dunia yao, eh? Watu wakufa kwa dunia yao bwana, wanajitolea kwa dunia yao vyovyote iwe, lakini afanikishe katika suala lake la dunia. Pengine anafanikisha hivyo, siku mbili tatu baada ya wiki anakufa yeye mwenyewe, au anafanikisha hivyo baada ya mwezi katika uchaguzi fulani, mchaguo fulani, yeye hayumo, anabaki kupiga kelele, nilijitolea nguvu zangu zote, akili zangu zote. Aliyekwambia wewe ujitolee kuipigania dunia nani? Ulikuwa huna akili mwenyewe. Nani anaokuambia wewe uipiganie dunia? Ipiganie akhera yako, ndio utakwenda kukutana na Mola wako ukiwa salama. Nani aliyopata zawadi kwa Allah? Kitabu gani kilichosema Mungu alimpenda sana fulani kwa kuipigania dunia? Ulishapaona wewe hapo? Ushastafu kazi, bado ungali unazama katika dunia tu, una miaka 60. Vipi wewe? Rudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kwanza unasema we mwenyekiti wa tawi la Yanga la Unguja Kijangwani. Ebo, yaani mpaka sasa hivi unastaafu ngali na tawi la Yanga la Unguja la Kijangwani. La nini? Likusaidie nini we tawi la Yanga la Kijangwani? Nenda kwa Mungu. Kama kuwa mjumbe, nenda kawe mjumbe katika tawi la Mungu, ndio hili. Soma katiba ya Mungu, Qur'ani yake iweze kukuongoza utaishi vipi. Una miaka 65 bado unagombea tawi la Yanga. Twenzetu bwana. Taib anatuambia hivyo eh? Mwenyezi Mungu, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Mwenyezi Mungu ana sifa za kuwa yeye ni aziz, tena ni mwenye hikma. Ay azizan fi mulkihi hakiman fi sun'ihi. Mwenyezi Mungu akifanya mambo anafanya kwa hikma maalumu eh? Kwa hivyo tuelewe, hakuna umma wowote ambao Mungu hakuupelekea mitume. Kwa sababu gani? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun. Na hayo ameyathibitisha Allah katika surati Fatir, anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wowote isipokuwa kila umma Mungu aliwapelekea mtume wa kuwahofisha watu hao. Katika suratu Nahli anasema Allah, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulimpeleka katika kila umma, tulimpeleka mjumbe, tukamwambia mjumbe huyo awambie watu wake, ani'budu llaha, nimepelekwa kwenu niwafikishie ujumbe kwamba Allah anawaamrisha muabudu yeye tu bila ya kumshirikisha, wajitanibu taghuta, na anawataka mujiepushe na imani za kishirikina, kuabudia mizimu, kuwatii mashetani, kuwaabudia masanamu na kadhalika. Hili Allah halitaki kwenu. Kila umma ulipelekewa mtume. Kisha baada ya hapo, subhanahu wa ta'ala anatuambia lakini llahu, kama Mayahudi hawataki, Kama Mayahudi hawatambui utume wako, lakini Allahu, lakini Allah subhana yashhadu, yeye anathibitisha bima anzala ilaika, anathibitisha kukithibitisha kile alichokiteremsha kwako, kwamba yeye ndiyo aliyekiteremsha. Kama Mayahudi hawatambui Qur'ani, kama mushirikul Arabu hawaitambui Qur'ani, kama makafiri wa aina yoyote hawaitambui Qur'ani, lakini Allahu, lakini Allah tabaraka wa taala yashhadu, yeye anathibitisha bima anzala ilaika, anakithibitisha kile alichokiteremsha kwako kwamba kinatoka kwake, kina faida tele. Ai in lam yashhad laka haulai binubuwa, kama hawakushuhudia hawa kuwa wewe ni mtume, fallahu yashhadu laka bidhalika, Mungu anashuhudia hilo kwako, bima anzala ilaika minal qur'ani almu'jiz, anzalahu, ameiteremsha Qur'ani hiyo biilmihi, kwa ilmu zake Allah, kwamba aliyepelekewa Qur'ani anastahiki kupelekewa hiyo Qur'ani, haikupelekwa kwa vigezo visivyokuwa sawasawa, eh? Mwenyezi Mungu alimuandaa Bwana Mtume, akaandalika Bwana Mtume, ndiyo akastahiki kuipokea Qur'ani. Usifikiri Qur'ani Mwenyezi Mungu aliiteremsha kwa Bwana Mtume kwa bahati mbaya, usidhanie hivyo. Katika baadhi ya makundi ya Mashia liko kundi moja linaaminisha kwamba Qur'ani ilikuwa ateremshiwe Sayyidina Ali, lakini Jibril amezungumza na Bwana Mtume, ushafahamu? Yani kama kwamba amepewa mrungula fulani, eh? Hiyo ni kufuru, hiyo ni kufuru. Qur'ani ameiteremsha Allah kwa Nabii Muhammad, wala si kwa bahati mbaya. Hata pale makafiri waliposema kama Qur'ani ingelikuwa kitabu kitukufu anastahiki ateremshiwe mwanadamu, basi kwa nini asiteremshiwe mmoja katika watu watukufu wawili katika miji mitukufu miwili? Wanakusudia Taif, Urwatu ibn Mas'udi. Kama sio kule Taif, hapa Maka angelikuwa Alwalid ibn Mughira. Lakini Qur'ani imeteremshwa kwa yatima huyu, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema ndiyo yatima, lakini anzalahu, ameiteremsha Qur'ani biilmihi, kwa ilmu yake Allah, kwamba Muhammad ndiyo anastahiki awe yeye mwalimu wa Qur'ani. Atakayeridhika ndiyo hivyo, asiyeridhika ndiyo hivyo. Tuko pamoja. Wal malaikatu, na malaika na wao yashhaduna, wanashuhudia, eh? Ay anzalahu biilmihi lkhasi alladhi la ya'lamuhu ghayruhu biusulubin yajizu anhu kullu balighin, kwa uslubi ambao anashindwa kuleta uslubu kama huo mwanabalagha yoyote. Walmalaikatu, na malaika wa Allah yashhaduna kadhalika bima anzala Allahu ilaika wa yashhaduna binubuwatika, na malaika pia ni mashahidi, wanamtambua Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa Allah subhana. Sasa anapokataa mtu huko, mimi sikutambui wewe kama mtume, humpunguzii bwana mtume, sawa? Sababu Allah subhana ameshamtambua bwana mtume, malaika wake watukufu wanamtambua bwana mtume. Kwa hivyo wewe unapokataa kumtambua bwana mtume, hiyo ni hasara kwako.
Sawa sawa Mwenyezi Mungu alipotwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, akatwambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, mtakieni rehma bwana mtume, si kwa maslahi ya bwana mtume, bali mtume amewekwa iwe ni sababu ya sisi kunufaika. Na ndiyo maana ukimswalia mara moja wewe Allah anakurehemu mara 10. Kwa hivyo kumswalia mtume hafaidiki bwana mtume. Sisi kuwa ummati Muhammad, sio bwana mtume kafaidika na sisi, sisi ndiyo tuliofaidika kwa kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukisha kuambiwa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi. Hii swala ya Mwenyezi Mungu, Allah ni wa azaliyun, na Allah ilmu yake ni ya azaliyun. Alikuwa anajua kwa ilmu ya azal kwamba atamuumba kiumbe anaitwa nani? Muhammad. Kwa hivyo mimi na wewe hatujui Mwenyezi Mungu alianza kumrehemu mtume wake lini. Umepaelewa hapo? Sijui alianza kumrehemu lini mtume wake, hatujui, kwa sababu Allah azaliyun, ilmuhu azaliyun. Mwenyezi Mungu yuko katika sifa hiyo, alafu anatuambia yeye anamrehemu mtume wake, wa malaikatahu, na viumbe wake ambao ni malaika, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma kwa Allah bwana mtume sallama. Malaika hakuna anayewajua idadi yao, lakini maombi ya malaika mbele ya Mungu hayakataliwi. Lakini walianza lini kumswalia bwana mtume sallama? Anajua Allah. Kwa hivyo kuambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi, maana yake nyinyi mswalieni mtume mufaidike. Sisi kumswalia mtume ni kufaidika kwa sala zetu kwa bwana mtume, sio bwana mtume anafaidika na sisi, hasha wakalla. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ukimtambua bwana mtume alhamdulillah, hukumtambua bwana mtume hilo la kwako mwenyewe. Mtume anatambuliwa na Allah, mtume wanamtambua malaika wa Allah. Tuko pamoja? Lakini llahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, na malaika wanashuhudia hilo. Wakafa billahi shahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia hilo kwamba yeye amempeleka Nabii Muhammad eh? Tayib, imekuja katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am anawauliza makafiri, qul Muhammad, ebu sema uwaulize, ayu shay'in akbaru shahada, kitu gani nyinyi munadhani hicho ni kikubwa zaidi katika kutoa ushahidi juu ya utume wangu au kutokuwa mtume? Munadhani ni kitu gani kije kushuhudia? Jawabu wao wakawa hawakulipata. Akaambiwa bwana mtume, kulillah, wambie Mungu. Mungu ndiyo akbaru shahada, hakuna shahidi mwingine yoyote wa kuaminika zaidi ya Allah. Kulillah shahidun baini wa bainakum, Allah ni shahidi kati yangu na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na ninakwambieni nimeletewa Qur'ani hii liundhirakum bihi, ni kukhofisheni ndugu zangu wa Maka, wa mambalagha, na walioko Tomondo nao. Ikiwafika tu Qur'ani na wao ni wakhofishe.
Kwa hivyo Qur'ani siyo ya Saudia, Qur'ani siyo ya Iraki. Mungu anasema waman balagha, na yoyote itakayomfika Qur'ani, Qur'ani inamuhusu. Tofauti Taurati na Injili ilifungwa kwa wana wa Israeli. Tumefahamiana? Waman balagha, anasema hivyo Allah subhana. Wakafa billahi shahida. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, wasaddu an sabilillah, wakawazuia wengine wasiamini na kuifanyia kazi, na wakawa huru kumwabudu Allah subhana. Mwenyezi Mungu anasema qad dhallu, hao makafiri wamepotea, dhalalan baida, upoteaji wa mbali kabisa, wamepotea hao. Anidukhuli fi dini llahi qad dhallu an tariqi rashadi dhalalan baida, liannahum, kwa sababu wao jahadu baina dhalal, jamau baina dhalali wal idlali, wamekusanya mambo mawili, wenyewe wamepotea na wanawapoteza wengine. Fadlan lahum fi aqsa alghaya, ay fadlaluhum, upotevu wao fi aqsa alghaya, uko katika kiwango cha juu kabisa. Innal ladhina kafaru wa dhalamu, wale makafiri na wakazidhulumu nafsi zao, ay ajma'u baina alkufri wal maasi, wakakusanya mambo mawili, wanakufa makafiri, wanakufa vile vile wamedhulumu mali za watu. Watu hao lam yakunillahu liyaghfira lahum, Mungu hatowasamehe watu watakao kufa makafiri, watu watakao kufa washirikina, wamedhulumu na haki za wengine. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Mungu hatowasamehe watu hao, wala liyahdiyahum tariqa, wala hatowaongoza njia ya kwenda peponi. Katika surati Zumar, wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha, mpaka wanapofika katika lango la pepo, wafutihati abwabuha, wanaikuta pepo milango imefunguliwa muda mrefu. Waqala lahum khazanatuha, atasema yule aliyepewa usimamizi wa mlango wa peponi, salamun alaikum, amani za Allah ziwe juu lenu. Fadkhuluha, ingieni. Tibtu tibtum, ingieni kwa sababu nyinyi ni watu wasafi. Peponi hawaingii watu washirikina, peponi hawaingii watu wachawi, peponi hawaingii watu kama hao. Salamun alaikum tibtum, nyinyi ni watu safi. Fadkhuluha, ingieni peponi, aminin, kaeni kwa amani. Hivyo ndivyo watakavyoambiwa watu wa peponi. Lakini makafiri hawa waliodhulumu, lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, wala hatowaongoza njia ya kuelekea peponi, illa tariqa jahannam, isipokuwa atawaongoza kuelekea katika njia ya motoni. Atawaongoza kwenda njia ya motoni. Wakifika huko, khalidina fiha abada, makazi yao huko ni milele. Wakana ndiyo dhalika ala Allahi yasira, na maamuzi haya kwa Mungu ni mepesi. Usifikirie Mungu atakuja kushughulishwa na mtu alikuwa maarufu sana. Huyu alikuwa malkia wa mipasho, huyu ndio mkuu wa Bongo Flava Tanzania, huyu alikuwa katika cheo kikubwa sana Tanzania, akipita yeye gari zote zitasimama. Huyu alikuwa katika nafasi ya kuwa ndio tajiri namba moja Tanzania. Mungu hatomuonea haya mtu kwa sababu ya cheo chake na mali yake.
Mwenyezi Mungu ataona haya kumuonea haya mtu aliyotekeleza taa zake, aliyotekeleza maamrisho yake, aliyoyaepuka makatazo yake, aliyomwahidi kumpeleka peponi. Mungu ataona haya kwenda kinyume na ahadi yake. Umefahamu? Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wakana dhalika ala Allahi yasira. Kuna maamuzi hapa duniani, hasa katika nchi yetu ya Kiswahili hii, huambiwa maamuzi magumu. Maamuzi magumu, unajua kwa sababu gani? Wakati mwingine aliyelikoroga ni rafiki, ni mtu muhimu, ni mkubwa, lakini ndio aliolikoroga na watu wote wamejua. Kwa hivyo inabidi yachukuliwe maamuzi magumu. Wakati mwingine tena, bwana, ndio hivyo, hatuwezi kukusamehe, hapana, haiwezekani. Umefahamu? Lakini kwa Mungu hana maamuzi magumu. Sharti za kupata radhi zake utekeleze amri zake. Hukutekeleza amri zake, ukienda kwa Mungu mshare unakuongoza tu. Ukijilazimisha kuchanganyika na watu wema, Mungu atatoa tangazo, wamtazu liyauma ayuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ayuhal mujrimuna, hakuchaguliwa mtu wa nafasi gani hapo eh? Ayuhal mujrimun, bas. Kwa hivyo kama una nafasi yako hapa hapa duniani tu, na nilimsikia Sheikh Hamid Masudi kule bara anasema hivi vyeo vingine vyote hivi vina mwisho wake. Hata ukiwa mbunge ukistaafu utaambiwa mbunge mstaafu, eh? Ukiwa mwalimu wa skuli ukistaafu, alikuwa mwalimu wa skuli, eh? Ukiwa hivi, vyeo vyote hivi vina mwisho wake, na ndio mpaka wakati mwingine unasikia zinapatikana heshima za mwisho, kwa sababu ndio mwisho wake. Unakokwenda we huwezi kuheshimiwa maadamu hukuishi na amri za Mungu. Umefahamu hilo? Watu wamelitambua. Sasa anasema cheo kilicho bora, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakisema cheo hicho, anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Cheo hichi ukiwa hai bado utaitwa mwalimu au utaitwa shekhe au utaitwa hafidhi alqur'ani. Hata ukifa utaambiwa hili shekhe huyu aliyekufa hapa ni Shekhe Hassan Nyundo, alikuwa mwana mawaidha mzuri sana huyu. Ushafahamu eh? Vyeo hivi vya kidini hakuna kustafu. Vyeo vingine vyote fika nafasi utakayofika, ukistafu utaambiwa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Kofi Annan, sio tena. Umefahamu? Lakini uliwahi kusikia shekhe fulani kastafu? Imani nyingine viongozi wao wanastafu bwana, kama huna habari eh? Huwa wanastafu kwa sababu vyeo vyenyewe vya kuchaguliwa. Vyeo hivi vya dini huku anakuchagua Mungu. Man taallama alquran huwa khairukum, sawa. Mwenye kuisoma Qurani akawasaidia wenzake, huyo ndiyo mbora wenu. Kwa hivyo cheo hichi ukifa unaondoka nacho we mwenyewe. Shafahamu? Sahi. Tumalizie jamani, wakati umekwenda. Tusimame katika aya inayowazungumza waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, kad jaakum ala Allahi, imekujilieni ndiyo eh? Ya ayyuhalladhina amanu kad jaakum, ndiyo ya ayyuhannasu, naam, enyi watu, kad jaakumur rasul, amekujilieni bwana mtume eh? Amekujilieni mtume, enyi watu, amekujilieni mtume bilhaqi. Huyu mtume ameambatana na ukweli mtupu, ameambatana na haki tupu, ameambatana na yaliyokuwa na kheri. Bilhaqi, haki hiyo inatoka wapi? Min rabbikum, inatoka kwa Mola wenu. Faaminu, la msingi lenye kheri kwenu, basi aminini, kumwamini mtume huyo Na kheri alizokuja nazo. Qad jaakumur rasulu min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Faaminu khairan lakum, aminini, ay saddiqu ma jaakum min indi rabbikum, yaaminini yaliyokujilieni kutoka mbele za Mola wenu. Yakunil imanu khairan lakum, imani itakuwa kheri kwenu ndugu zangu. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa in takfuru, kama mtapinga, fa inna, ndio fa inna Allaha, basi eleweni Mwenyezi Mungu, fa inna lillahi, eleweni ni milki ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardhi, vilivomo katika mbingu na ardhi ni milki yake, ana mamlaka ya kufanya chochote anachotaka. Kama hamkuamini nyinyi, wala Mungu hamumpunguzii chochote. Wa kana Allahu, na sifa yake Allah aliman, Mungu anajua, hakiman, na Mwenyezi Mungu ana hikma. Aya kama hii imekuja katika Suratul Maida. Allah mtukufu anasema qad jaakum minallahi nurun, kwa hakika mmejiliwa wanadamu kutoka mbele za Allah, mmejiliwa na nuru ambaye ni Mtume Muhammad, Kama alivyotwambia hapo, ya ayuhannas qad jaakumur rasulu bilhaqi, katika Suratul Maida, qad jaakum minallahi nurun, imekujilieni kutoka kwa Allah nuru ambaye ni Mtume Muhammad, wa kitabu, na kimekujilieni kitabu. Hichi kitabu alichokuja nacho mubinun, ndiyo kinachobainisha kila lililo na maslahi kwa mwanadamu na kila lililo na madhara kwa mwanadamu, anayofaa kuishi nayo kwa mwanadamu yamekuja katika Qur'an, wa kitabun mubin. Sawa. Akaendelea kusema yahdi bihi llahu, kupitia kitabu alichokuja nacho Nabii Muhammad, au kupitia hiyo nuru ambayo ni Mtume Muhammad, kupitia mtume huyo yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu, Mungu anamuongoza kupitia Nabii Muhammad yule mwenye kufuata radhi zake. Anamuongoza wapi? Subula salam, anamuongoza katika njia ambazo zitampatia salama, zitampatia amani, zitampatia radhi. Wayukhrijuhum minadh-dhulumati, na Mwenyezi Mungu Subhana, ima kupitia nuru huyo Mtume Muhammad au kupitia Qur'ani, anawatoa watu kutoka katika viza ila nur, anawapeleka katika nuru ya Uislamu biidhnihi, kwa irada yake Mwenyezi Mungu. Wayahadihim, na anawaongoza Allah ila siratin mustaqim, waelekee katika njia iliyonyoka. Waislamu, njia iliyonyoka ni kumfuata Nabii Muhammad, kuambatana na Qur'ani aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Wallahi tutapita salama katika maisha yetu ya dunia, tutapita salama wakati wa kuvuliwa roho zetu, tutakuwa salama wakati tutakapolazwa katika mwanandani, wenzetu wakaondoka wakatuacha hapo, tutakuwa salama kama tutaishi na Mtume Muhammad na kuikamata Qur'ani. Lakini sio hivyo, tutakuwa salama wakati wa kutoka makaburini mwetu, tutakuwa salama wakati tukiwa katika viwanja vya hisabu, na tutapita salama katika sirata na kuelekea katika pepo za ukazi wa milele. Ili tupite salama humo, ni juu yetu kuikamata Qur'an na ni juu yetu kuyashika mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallama. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ya rabbana nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma ya rabbana nas'aluka ridhaka wal janna.
Allahumma ya rabbana nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.